Umemwona yumo ndani?
Ah, sijamuona.
Toka.
Ah, umefika kule tena?
Nimefika huko, toka.
Babu vipi? Kwa hiyo yumo hayumo?
Toka kwangu nisije nikakucheka.
Basi poa, mimi naenda, hamna noma.
Nenda. Mimi nazao wanawake.
Sawa.
Pombe tu. Mboga ah. Wengine kweli wana matatizo.
Mpenzi, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Vipi? Mbona hivyo?
Hujui unayoyafanya?
Yapi hayo?
Wewe si ulikuwa na mke wewe?
Nani aliyekwambia?
Kwa hiyo unataka kunifanya mimi ni mtoto, si ndio?
Mimi sina mke mbona?
Wewe. Wewe unashinda kuacha hela matumizi nyumbani, unakuja unanichukua mimi tunaenda kunywa pombe. Kweli hiyo ni haki?
Ni kweli, lakini nilikuwa sijapata muda wa kukwambia.
Tuna muda gani mimi na wewe?
Sawa, lakini muda wake ulikuwa bado hujafika.
Ah, kumbe.
Basi nisamehe tu, tuendelee na mahusiano yetu.
Mimi usiniombe samani. Kamwombe mkeo. Sawa, kamwombe mkeo. Mimi na wewe tena biashara ndio ishaisha hivi hivi. Tusijuane, usinijue. Kwa heri.
Mke wangu.
Niambie. Nipo.
Uko vizuri?
Mm.
Na uko unaangalia hizo movie?
Naziangalia.
Zinakufundisha? Au ndo maisha yao?
Ndo maisha yao.
Mm.
Mm.
Ah. Ah. Safi.
Wako vizuri.
Hodi. Asante.
Tena.
Hey, kafika.
Hey. Eh?
Haya.
Karibuni ndani.
Mm.
Na mabegi.
Jamani. Haya.
Mke wangu.
Vipi mama? Hawa watoto kulikoni?
Shikamoo bibi.
Marahaba babu, jambo.
Mm.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo babu.
Jambo.
Eh, haya, karibu. Eh, karibu.
Asante.
Mbona na mabegi?
Baba utazungumza tu.
Eh.
Wache wapumzike.
Tumezoea mnakuja kusalimia na mume wako na mjukuu wangu. Sasa tena.
Tutazungumza tu baba.
Eh.
Wache wapumzike.
Basi karibuni nyumbani.
Karibuni.
Sopoka mambo?
Safi, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema.
Nanikumbuka lakini?
Ah, sasa nitajaje kukumbuka bwana, na natumaini leo ndo nitapata majibu ya swali langu, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Kweli?
Ni kweli.
Ah.
Lakini naomba tu nisamehe kwa yote yaliyotokea nyuma, maana nilikuwa pia nimevurugwa sana.
Ulikuwa umevurugwa na nani mwenzangu?
Nimehangaika sana kukupata, pia namba yako nilifuta, unaona. Kwa hiyo ni mambo mengi.
Wewe namba yangu ulikuwa umeshafuta eh?
Nilikuwa sijaisave.
Basi tuachane nayo. Sasa kuniaminisha kujua kabisa kweli umeitikia jibu langu. Eh? Taaminije? Au vipi, kama vipi nionyeshe basi hata kitendo.
Sasa nataka nikuaminisheje?
Eh? Chomwa hapo. Eh. Kweli?
Kweli.
Ah, basi kama nivyo, make deni la dawa la deni ni kulipa na mimi.
Ah, asante.
Eh, umekubali kweli. Mpaka hapo sasa mimi sina shaka na wewe. Na endelea kuniamini, utajua ni jinsi gani kwa nakuhangaikia, utapata majibu ya maswali uliyokuwa unajiuliza kwa nini ananisungukia kila siku.
Basi sawa.
Sawa.
Kwa
Binti yangu.
Baba.
Hebu tuelezee kulikoni?
Baba, mimi nimechoka na hii ndoa. Maana mwanaume hata haeleweki, pombe kila siku. Alafu matumizi hamna, anaacha shilingi 500. Baba, mimi nimechoka kwa kweli. Mtoto anaumwa. Nimechoka baba.
Mama.
Abe baba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri, habari za huko nyumbani?
Salama.
Mwenga jambo?
Hawajambo.
Mwijukuu?
Hawajambo pamoja na yeye.
Karibu tupo.
Asante. Baba yupo?
Baba yako huyu yupo.
Sawa. Naomba uniitie.
Uko na shida naye?
Nashinda yeye pamoja na wewe.
Haya. Bamura, yani anyo mwana unu. Sikane mubirikire so mwana mwija mujimare. Baba Vincent. Baba Vincent.
Oh. Baba.
Karibu.
Baba, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sawa, habari za hapa nyumbani?
Ah, salama tu, nyumbani salama.
Salama kabisa.
Mjukuu wangu hajambo?
Hawajambo lakini si kwema.
Vipi, kuna msiba, kuna ugonjwa namna gani?
Hamna, naomba tu mnisikilize. Nipe muda mdogo tu muweze kunisikiliza mama pamoja na baba.
Oh. Basi sawa. Haina shida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umechoka ndo kusema kwamba umeamua kuvunja ndoa yako?
Ndio baba, mimi nachotaka kanipe tu talaka.
Ndo wazo uliokuja nalo? Mke wangu. Unasikia hilo wazo la binti yako?
Nimelisikia.
Au unasemaje?
Yaani ninachokisema ni kwamba uende huyo binti akapewe talaka yake. Uhakikishe kabisa kwamba amepewa.
Sawa. Binti yangu. Wewe umekuja na wazo hilo. Sisi ni wazazi wako na mama yako yuko hapa. Hapa nyumbani kwenu hatujachoka kulea. Kama mume wako amezidisha pombe na matumizi hatoi na umeamua kwamba udai talaka urudi nyumbani, basi sasa hivi ni jioni, nafika jioni, tulia, mama yako apike chakula tule, tulale. Basi kukipambazuka asubuhi tutaenda kwa Nsanzi tukazungumze nao tuombe talaka.
Haya, subiri kukuche, tutaenda.
Haya mwanangu, mkapumzike. Mke wangu, andaeni chakula.
Yeah.
Mwanangu, tunakusikiliza.
Baba pamoja na mama.
Sawa baba.
Nimekuja kwa kitu kimoja muweze kunisaidia. Jana ule usiku wa kuamkia jana nilikuwa nimelewa. Sasa nimeamka asubuhi niko nje. Sasa maana yake nimelala nje. Lakini hivyo ingia pale ndani fahamu yangu sijaikuta. Wameshabeba mpaka na nguo zao. Pia nimejaribu kwenda kwa rafiki yangu sikumkuta. Ila ninavyozana atakuwa nyumbani kwao.
Hebu zungumza sawa sawa, kwa sababu sijakuelewa kwamba ulikunywa kidogo lakini hukulewa au namna gani, au ulikunywa kabisa, kwa sababu usije ukatucheza shere hapa kwamba nilikunywa kidogo lakini sikulewa, kaondokaje?
Ninachoomba wazazi wangu, cha kwanza samahani kwa kuwadhalilisha, ila ninachoomba tu kesho kama mna nafasi asubuhi mkaniombee msamaha kwa mke wangu pamoja na wazazi wake. Nitakuwa nimewakwaza sana.
Mke wangu, nasikia maneno ya mwanao.
Nimemsikia. Mtoto akija kuomba msamaha inabidi umsamehe. Tuende nyumbani kwao kwa Chambwe tukaongee nao. Tukaone kama Mwenga yuko huko nyumbani. Tukawasikilize na wenyewe wanasemaje.
Sawa. Sasa tusubiri kuche ndio twende, maana hatuwezi kuondoka jioni hii.
Ni kwa kweli.
Maana nimepanga na mimi Shughuli zangu sasa siwezi nikakatisha kwa sababu ya shida hiyo.
Sawa sawa.
Ehe.
Mimi wazazi wangu niwashukuru sana.
Ndio ndio.
Baba asante sana.
Haya, asante sana.
Mama asanteni sana.
Haina shida baba.
Haya, asante sana.
Kesho nitawahi mapema sana asubuhi niwapitie twende kwa baba mkwe.
Haya.
Haya.
Mke wangu. Twendeni sasa, mko wapi?
Sasa mdogo wangu, hili swali nalo la kukosa kweli hili. Da. Unakosa swali ng'ombe anakula nini? Si ng'ombe anakula majani? Wewe unaandika eti ng'ombe anakula ugali kweli? Akili ilikuwa wapi? Hapa ungejaza majani. Eh? Kwa hiyo swali likija kama hili, mfugo wa kwanza kufugwa na binadamu ni nini?
Ng'ombe.
Si ni paka. Jibu paka hapo. Hey. Unajua bwana, nikupe story. Maana hii story hii ni kipindi nipo kwa bibi kule, naishi kwa bibi sijazaliwa. Tulikuwepo sana tunafundishwa haya mambo. Sasa shida hujakaa na babu. Siku nyingine wa makini bwana. Sawa? Na kwa mfano kaja hapa.
Odi hapa.
Karibu.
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 Asante.
Baba karibuni.
Asante.
Baba shikamoo.
Marhaba, mshindaji.
Salama, habari za nyumbani?
Njema, habari za hapo nyumbani?
Salama kabisa.
Ndio ndio.
Mama shikamoo.
Wazazi wako wapi?
Habari za huko nyumbani?
Ni nzuri.
Sawa. Mke wangu. Habari za leo?
Salama.
Za huko nyumbani? Basi karibuni.
Wazazi wako wapo?
Wamo ndani.
Ah.
Sasa ngoja niwasemeshe.
Sawa.
Da, unaona sasa hii swali ilikuwa la kukosa.
Baba.
Yaani sisi hiyo ni shuleni kweli nikose swali kama hili?
Tuna wageni. Baba mkwe na mama mkwe wamekuja.
Da, ila mdogo wangu wewe kwa makini sana.
Haya.
Kumbuka.
Nenda wakae kule sasa.
Ah, huku? Haya.
Karibuni, karibuni wageni.
Karibu shikamoo.
Asante.
Marhaba, hujambo?
Sasa
Za huko nyumbani?
Sasa njema, habari za hapa nyumbani?
habari za nyumbani? Ah, salama kabisa. Sisi hatujambo.
Hamjambo kabisa? Ndio ndio.
Ni nzuri chambo, za huko nyumbani? Mambo yanaendaje?
Sanzi,
Sasa
Chambo
habari za hapa nyumbani?
habari za nyumbani?
ni nzuri chambo, za huko nyumbani?
Familia haijambo?
Habari za safari?
Hawajambo.
Ndio, tunashukuru Mungu.
Za safari.
Eti
Tunashukuru Mungu ni njema.
Karibu tupo.
karibuni.
Asante sana.
Marhaba, ujambo mama? Mjukuu wangu wa jambo.
Asante sana.
Habari za huko nyumbani mama? Safi kabisa. Karibuni. Karibuni sana, karibuni.
Asante sana. Sanzi, ujio wetu hapa ni kuhusiana na hawa wanetu.
Ndio ndio. Sawa. Ndio.
Kijana wako ameshindwa kumhudumia binti yangu. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba talaka. Kijana wako ampatie binti yangu talaka ili awe huru.
Ah, mambo ya talaka mbona ni mapema mno? Mimi nadhani tungewashauri wakaishi vizuri kuliko ni mambo ya talaka. Talaka zina sheria zake na taratibu.
Baba, mimi nachotaka talaka tu. Maana nimechoka. Mwanaume hataeleweki, pombe kila siku, mtoto anaumwa, hapa hata shilingi 500.
Baba, mimi nataka tu talaka.
Kumwelewa nara mwenga. Hebu gendelera okuvumilia. Ube n'omwoyo, ube n'amatumaini. Omwene atakubwirwa ni mwana kabiraki. Lazima era kabwirwa kakutegeresha keelewa lisomo.
Huyu mama hamna hata cha, yaani huyu pombe hawezi akaacha.
We mwanangu, anaozungumza mkeo ni kweli au vipi?
Ndio baba. Sio kweli.
Sio kweli. Yeye ni mjinga kiasi gani aje na mkweo, aje na mke vile vile? Ni mjinga kiasi gani hapo?
Hata
Naomba uzungumze ile kweli. Usifiche maneno hapo.
kweli baba, jana ile usiku wa kuamkia jana kweli nililewa. Lakini jana tu.
Siku zingine hapana.
Siku zingine hapana.
Baba ni kila siku.
Ukifika nyumbani ukamtukana?
Hamna. Ni kweli tuna rafiki yangu hapo anatupa ugali bila mboga.
Utamuvumile noro kumuvuma?
Hapana.
Yangu.
Sasa.
Binti yangu ameenda.
Mutasiagenda.
Baba baadaye. Mke wangu, mke wangu.
Nini na wewe?
Nakuomba nisamehe mke wangu.
Nini na wewe? Nimeshachoka mimi.
Samahani, naomba basi nisikilize. Nipe nafasi ya kuzungumza kidogo mke wangu.
Zungumza.
Mke wangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena hilo kosa nililokufanyia. Najuta mke wangu, na kuona umuhimu wako. Pombe nitaziacha mke wangu. Please mke wangu, nakuomba uweze kunisamehe.
Hebu niache.
Nisamehe mke wangu, nisamehe basi mke wangu.
Niache bwana, niache.
Sitarudia tena mke wangu, nakuomba unisamehe. Mke wangu nisamehe tu mke wangu. Mke wangu.
Shem, kuna nini?
Shem, mimi kwa kweli maisha nimeyachoka. Kakenu simtaki tena.
Hapana Shem, usiseme hivyo. Nikwambie, nisikize Shem, ni kweli kaka yetu unajua humtaki. Chanzo ni nini?
Ni pombe Shem. Yaani nimeshachoka kabisa sasa, yaani sitaki.
Ah, sawa Shem, nisikilize. Ni kweli kakaangu mimi nakiri ni mlewaji, si ndio hivyo? Lakini naombeni tumsamehe kakaangu, sababu nikwambie kitu Shem. Ukiwa na pesa utasifiwa sana, lakini ukiwa na utu utakumbukwa daima. Wewe tumia utu wako umsamehe kakaangu. Aliyoyafanya yote sasa hivi nahisi amejutia sasa hivi.
Shem. Yaani kakenu huyu sidhani kama atajirekebisha. Sidhani.
Wifi, msamehe tu kakaangu. Najua tu hatarudia, hizi ni pombe tu.
Wifi yangu. Yaani mimi kwa kweli hamna, nimechoka.
Unaona sana nawe kaka, mpaka wifi anaondoka. Si afadhali wewe ukaondoka wifi akabaki.
Mke wangu, nakuomba unisamehe mke wangu. Siwezi kurudia tena mke wangu.
Nimekusamehe mume wangu.
Asante mke wangu. Asante sana mke wangu.
Mke wangu. Hao hapo wamerudi. Tena wameshikana. Na wanatembea vizuri, wanatabasamu. Wasikilize.
Kwa kweli.
Baba, mama.
Binti yangu.
Nimeona tu nimsamehe mume wangu. Bado nampenda mume wangu.
Mimi mwanangu hongera.
Mambo si hayo sasa.
Sanzi.
Mambo si hayo.
Una la kusema?
Sasa.
Sanzi.
Ndio.
Labda una la kusema?
Mimi la kusema bali mimi nashukuru. Unajua maisha haya yako hivyo. Kuna kukosea mwenzio ukamsamehe. Na katika familia hayo yapo. Unamkosea mwenzio unamsamehe. Hakuna kosa lisilokuwa na msamaha halipo. Na wewe kijana wangu,
Naam baba.
Haya mambo ya pombe pombe haya yaache. Acha kabisa. Mamako hanywi pombe, mie babako sinywi pombe. Sababu ya makundi, sijui umeingia kwenye makundi kundi yenu hayo, umeingia kwenye mapombe. Acha. Saizi mkeo akakusamehe. Si ndio?
Basi jua thamani ya mke. Mkeo ana thamani kubwa kuliko chochote kile. Sasa ukiendelea na pombe zako hizo utafika mbali.
Na mimi baba ni mshauri kaka.
Ndio.
Nilikuwa nikimwambia kila siku aachane na makundi na pombe, akawa aniona mimi mjinga. Mimi nahisi leo atakuwa ameona thamani ya ndugu sasa. Alikuwa akinitukana sana. Na cha msingi nimwambie kitu kaka.
Ndio.
Unajua kaka, siku zote pombe huwa sio kila kitu, ila utu ndo kila kitu.
Kweli kabisa mdogo wangu.
Alafu na wewe kaka, nenda kamtunze wifi. Pombe chana nazo, wewe nenda kamtunze wifi.
Haya wadogo zangu nimeshaelewa.
Sanzi.
Sasa
Sasa sisi hapa hatuna la kusema.
ndio.
Mimi nishukuru binti yangu amemsamehe kijana wako. Basi sisi tuwage twende.
Lakini huwezi ukaondoka hivi hivi mpaka kitu kiingie tumboni.
Oh, Sanzi, muda wenyewe umeenda. Kwa sababu hawa wamepatana, tumshukuru Mungu kwa hilo.
Ninajua. Lakini si ni nyumbani.
Itoshe Sanzi.
Do.
Itoshe. Sio, sisi tuwage tena. Sanzi, sisi tunashukuru.
Haya shangwe.
Aya, mfike salama.
Tunashukuru.